Take a moment, give thanks to Jesus. Lord, we bless your name. Lord, we bless your name. Bless his name, bless his name, bless his name, bless his name. Lord, we bless your name. We give you praise. Blessed be your name, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Let's have it. Good morning. Let's check our Bibles in Acts of the Apostles chapter 1.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza
Verse 4.
mstari wa 4.
And being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you have heard from me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with Holy Spirit not many days from now. Therefore, when they had come together, they asked him, saying, Lord, will you at this time restore the kingdom of Israel? And he said to them, It is not for you to know times or seasons, which the Father has put in his own authority, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth.
Matendo ya Mitume 1 kutoka mstari wa kwanza, kutoka mstari wake wa 4 inasema, alipokuwa akikutana nao aliwaagiza hivi: msiondoke Yerusalemu, bali endeleeni kusubiri kile ambacho Baba ameahidi, ambacho mlinisikia nikisema kukihusu. Kwa maana Yehova kwa kweli alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Basi walipokusanyika wakamuuliza, Bwana, je, unaurudisha ufalme wa Israeli wakati huu? Akawaambia, si juu yenu kujua nyakati au majira ambayo Baba ameweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini Roho Takatifu itakapokuja juu yenu, mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea yote na Samaria, na mpaka sehemu ya mbali zaidi ya dunia.
Good morning, church. Good morning. Turn to your neighbor, say to your neighbor, it is well. Salimia neighbor, it is well. Mwingine. Mwingine. Are you seated next to your enemy or your friend?
Je, umeketi karibu na adui yako ama rafiki yako?
I believe it's your friend, is it?
Naamini ni rafiki yako.
So tell your friend it is well. Tell your friend good morning. In Jesus' name. Now, let us just quickly look at this scripture.
Tuangalie kwa kifupi kifungu hiki.
Jesus was very careful to tell the disciples to wait.
Kristo alimakinika kuambia wanafunzi wake wasubiri.
He wanted them to wait
Aliwataka wasubiri
before they can go outside and preach the gospel,
kabla hawajatoka nje na kuhubiri Injili,
before they can go outside and do the work of God.
kabla hawajatoka nje na kufanya kazi za Mungu.
He said, wait.
Aliwaambia subiri.
Why did he say that? He said, because I want you people to be filled with the Holy Spirit.
Je, kwa nini aliwaambia hivi? Ni kwa sababu alitaka wajazwe na Roho Mtakatifu.
So when you receive the Holy Spirit, you will receive ability
Wakati unapokea Roho Mtakatifu unapokea uwezo
to become a Christian.
kuwa Mkristo.
When you look at John,
Ukitazama Yohana,
the book of John, let's go there. Always make sure you know the truth, because the Bible says the truth will set us free.
wakati wote hakikisha umejua ukweli, maana ukweli utakuweka huru.
John chapter 1, verse 10. He was in the world, and the world was made through him, and the world did not know him. He came to his own, and his own did not receive him. But as many as received him, to them he gave, some versions say power, other versions say authority, other versions say right to become children of God, to those who believe in his name. Verse 12. Verse 12. John 1:12.
Yohana 1 mstari wa 12 inasema, hata hivyo wale wote waliompokea aliwapa mamlaka ya kuwa watoto wa Mungu, kwa sababu walikuwa na imani katika jina lake.
So you realize, even being a Christian,
Unagundua hata ukiwa Mkristo
you need power,
unahitaji nguvu,
ability to be Christian.
uwezo wa kuwa Mkristo.
That is the first place. For you to be Christian, the Bible says you have to be given power to become Christian.
Hicho ni kiwango cha kwanza cha Mkristo, lazima upewe nguvu ndipo ukuwe Mkristo.
Number two, the Bible says, before you can do anything for God, maybe to serve the Lord, be in the work of God, Jesus said, wait, you receive Holy Spirit so that you can receive ability again.
Ya pili anasema kabla hujafanya kazi zozote za Mungu, subiri utumiwe Roho Mtakatifu kabla hujafanya kazi zake tena.
Why is the Bible illustrating this?
Kwa nini Biblia inauliza hivi?
Even in John, the same John chapter 20, John chapter 20,
Yohana 20.
John chapter 20, let's go back. At verse number 19. Then the same day at the evening, being the first day of the week, when the door was shut, where the disciples were assembled for the fear of Jews, Jesus came in and stood in their midst and said to them, Peace be unto you. When he had said this, he showed them his hands and his side. Then the disciples were glad when they saw the Lord. Verse 21. So Jesus said to them again, Peace be unto you. As the Father Has sent me, keyboard. As the Father has sent me, I sent you. Verse 22. And when he had said this, he breathed unto them and said, Receive ye Holy Spirit. You see? So Jesus is emphasizing about receiving the Holy Spirit.
Yesu anatilia mkazo kupokea Roho Mtakatifu.
Before you become a Christian,
Kabla hujakuwa Mkristo,
you need power to become.
unastahili upate nguvu ndiposa uwe.
Before you can serve God,
Kabla hujamtumikia Mungu,
you need power to serve God.
unahitaji nguvu ndiposa umtumikie Mungu.
Before you can do anything for Jesus,
Kabla hujafanya chochote kwa jina la Yesu,
you need spiritual ability.
unahitaji nguvu za kiroho.
Say after me, spiritual ability. Say it again. Say it again. Children of God, listen to me. I repeat again. It is not possible to be a Christian without the Holy Spirit.
Haiwezekani wewe kuwa Mkristo bila Roho Mtakatifu.
Again, you can never do anything for God
Hauwezi fanya chochote kwa ajili ya Mungu
in the best way without the Spirit.
kwa njia ile bora zaidi bila Roho Mtakatifu.
You can never obey His word
Hauwezi tii neno lake bila Roho Mtakatifu.
without the Holy Spirit. You need power.
Unahitaji nguvu.
You need spiritual strength
Unahitaji nguvu za kiroho
to become a Christian
ndiposa uwe Mkristo
and to do anything for Jesus.
na ufanye chochote kwa ajili ya Kristo.
Say, I need power. I need ability
I need ability
to become Christian
to become Christian
and to be his servant.
and to be his servant.
I need power.
I need power.
I want to repeat again and say,
Nataka tena kurudia na niseme,
many Christians want to be there for Jesus.
Wakristo wengi wanataka kuwa hapo kwa ajili ya Kristo.
Many have desire to do what is good.
Wengi wako na matamanio ya kutenda kile ambacho ni bora.
But the more they have desire, the more they do the opposite.
Lakini kulingana na venye wako na matamanio wanafanya kinyume.
You say, I'll go to church.
Wanasema nitaenda kanisani,
Before you know yourself, the day has entered, you've not gone to church.
na kabla hujajigundua siku imeisha na hujaenda kanisani.
You see, I will give myself to the service of Jesus Christ.
Nitajipeana kwa ajili ya ibada ya Kristo.
Before you know yourself, you are not there again.
Kabla hujajijua haupo tena.
Even to obey this word,
Atakutii hili neno.
you need the Holy Spirit.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
You need some indwelling power that can force you to do what Jesus said.
Unahitaji nguvu ambayo inatoka ndani ndiposa ukafanya kile Kristo alisema.
Without this power,
Bila hizi nguvu
you continue to struggle with things of God.
utaendelea kung'ang'ana na vitu vya Mungu.
You will even never give him acceptable service.
Hata pengine utapeana ibada ambayo
Tell your neighbor, you need power. Say it again. Say it again. Even to forgive your brother, you need power. To forgive your sister, you need power.
kumsamehe dada yako unahitaji nguvu.
To praise him, to worship him, you need power.
Kumwabudu na kumpa sifa unahitaji nguvu.
To dance, you need power.
Kumchezea unahitaji nguvu.
To read your Bible, you need Holy Spirit.
Kusoma Biblia yako unahitaji Roho Mtakatifu.
Jesus was very specific to say Don't go out. Don't do anything. Wait, wait until you receive the promise of the Father.
Kristo akawaambia wasiondoke mpaka wapokee ahadi ya Baba.
So I want you to ask yourself this question.
Nataka ujiulize hili swali.
Am I filled with the Holy Spirit?
Je, nimejazwa na Roho Mtakatifu?
Because this struggling many of us are experiencing today,
Kwa sababu kung'ang'ana wengine wetu tunapitia siku ya leo,
to go church, to pray, to obey the word, to meditate the word, to do things of God, struggle, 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 is an indication that the helper is not with you.
kulingana na vile tunang'ang'ana tukifanya kazi ya Mungu, ni ishara ya kwamba msaidizi hayupo pamoja nasi.
Jesus said, when I will go,
Kristo alisema wakati nitaenda
I will send you helper.
nitawatumia msaidizi.
Meaning what?
Kumaanisha
To be a Christian and to be a servant of God is not possible without helper.
ndiposa kuwe Mkristo ama mtumishi wa Mungu iwezekani bila msaidizi.
Look at the way Christians are struggling today to do the things of God.
Tazama vile Wakristo wanahangaika na vitu vya Mungu.
We are giving God substandard worship.
Tunapatia Mungu maabudu ambaye hastahili.
And even what you cannot give your fellow man, we are also giving God.
Na hata kile huwezi pea mwanadamu mwenzako unampa Mungu.
Because the helper is not helping us.
Kwa sababu msaidizi hatusaidii.
Ask your neighbor, have you been filled? Ask your neighbor, have you been filled? Ask your neighbor, have you received the Holy Spirit? Ask again, have you received the Holy Spirit? So you have an opportunity today to bring your heart before Jesus.
Uko na fursa siku ya leo kuleta moyo wako mbele ya Kristo.
How do we receive the Holy Spirit?
Je, tunapokea vipi Roho Mtakatifu?
Express desire.
Kwa kuonyesha matamanio.
Say after me, Oh Lord. Say after me, Oh Lord, fill me with your spirit to be a Christian and to serve you. Say, Oh Lord, fill me with your spirit. This is what we need. And I again want to repeat, most of you have no demons.
Wengi wenyu hamna mapepo.
You only need the helper to bring out the good thing in you.
Unahitaji tu msaidizi akalete kile kilicho bora ndani yako.
I want to say most of us are not weak.
Nataka kusema wengi wetu hatuna udhaifu.
Most of us, not that people do not have anything. You have a lot, but you need helper to bring it out.
Unahitaji msaidizi akaitoe nje.
Say, Oh Lord, fill me with your spirit. Minute, minute, minute. Today is a day of Holy Ghost.
Maanisha leo ni siku ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
Minute, minute.
Maanisha,
How do we receive the promise of the Father?
je, tunapokea vipi ahadi ya Baba?
Desire. Say desire. Say again, desire. Unasimama mbele ya Mungu namwambia, mimi siwezi. Nijaze na Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hata hiyo strength uko nayo, chochote kiliwekwa ndani yako na Mungu hakitawahi tokea. It is the Holy Spirit alone that reveals what God has put in us.
Tu anayetufunulia kile Mungu ameweka ndani yetu.
How many people are willing today to receive the promise of the Father?
Wangapi wetu siku ya leo wanataka kupokea ahadi ya Baba?
Are you willing?
Are you willing? This is a moment for you today.
Hii ni fursa yako siku ya leo.
As the prayers will be going on,
Maombi yakiendelea,
just make a meditation prayer and say, Lord, fill me with your spirit.
endelea kuomba ndani yako, ombi Bwana akujaze na Roho wake.
I don't want to struggle again to be a Christian.
Sitaki kung'ang'ana tena kuwa Mkristo.
I don't want to struggle again to serve you, Lord.
Sitaki kung'ang'ana tena kukutumikia ewe Bwana.
Fill me with your spirit.
Nijaze na Roho wako.
Those who are filled with the Holy Spirit,
Wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit will maintain them as genuine Christian.
Roho Mtakatifu anawatunza na kuwalinda kama Wakristo ambao wamemaanisha.
And also, He will help them to serve from their hearts.
Na pia atawasaidia kutumikia Mungu kutoka kwa mioyo yao.
Even when you feel you are weak,
Wakati unahisi uko mdhaifu,
He will strengthen you.
anakupa nguvu.
You need the promise of the Father.
Unahitaji ahadi ya Baba.
Surrender, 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 surrender.
Jiachilie, jiachilie, jiachilie.
And as you surrender, God will bring Himself into your heart.
Wakati umejiachilia, Mungu atajileta mwenyewe katika moyo wako.
Acts chapter 2, what will happen?
Matendo ya Mitume 2.
Acts chapter 2, what will happen?
Ni nini kitatendeka?
Acts of the Apostles. The Bible says, in the last days, I will pour my spirit upon all the flesh. Verse 18. And on my maid servants. You can start verse number 17. Acts chapter 2, 17. It shall come to pass in the last day, says the Lord, that I will pour out my spirit upon all flesh. So you are counted today.
Umehesabiwa siku ya leo.
I wish I were you, I would be happy. I say you are counted today.
Umehesabiwa siku ya leo.
Verse 17b says, your sons, your daughters will prophesy. Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams. Amen.
Amen.
Verse 19, I will show wonders in the heaven above and signs in the earth beneath, blood and fire and vapor of smoke. You see, when the Holy Spirit come upon us,
Wakati Roho Mtakatifu amekuja juu yetu,
you start to see far.
utaanza kuona moto.
You start to dream good dreams.
Unaanza kuota ndoto nzuri.
God start using you.
Mungu anaanza kukutumia.
Inua mkono seme, usinipite Bwana. Nijaze na Roho wako siku ya leo. Nikutumikie na niwe Mkristo kamili kwa jina la Yesu. I will give you this word. When you see Christians struggle to be Christian,
Ukiona Wakristo waking'ang'ana kuwa Wakristo,
when you see servants of God struggle to serve,
ukiona watumishi wa Mungu waking'ang'ana kutumika,
the problem can only be,
shida inaweza kuwa tu,
where is Holy Spirit?
je, Roho Mtakatifu yuko wapi?
How many people desire today to be filled by the Holy Spirit?
Ni watu wangapi wanatamani siku ya leo kujazwa na Roho Mtakatifu?
Because when the Holy Spirit will come upon you today,
Wakati Roho wa Mungu atakuja juu yenu siku ya leo,
something will be born in you
kitu kitazaliwa ndani yako
that will make the world shout.
ambayo itafanya dunia ikapase sauti.
Unakumbuka story ya Maria, anaambiwa Roho wa Mungu atakuja juu yako na kile kitakachozaliwa basi. So Holy Spirit akija ndani yetu, something good must be born.
When the Spirit of God comes upon you, kitu lazima kizaliwe.
You don't need money, you need Holy Ghost.
Hauhitaji pesa, unahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu.
Because Holy Ghost will open your eyes to see where your money is.
Kwa sababu Roho wa Mungu atafungua macho yako ukaone kule pesa zako ziko.
Tell your neighbor, you don't need money, you need Holy Ghost. So that you can see beyond money. If you go for money without the Holy Spirit,
Ukienda kwa pesa bila Roho wa Mungu,
your life will be destroyed by money.
maisha yako itaangamizwa na pesa.
But when the Holy Spirit in you shows you money and beyond money,
Wakati Roho wa Mungu anakuonyesha pesa na kule ziko,
He will give you wisdom to maintain you in that wealth.
atakupa hekima ya kukutunza kwa utajiri wako.
Tell your neighbor, you need the Holy Spirit. Tell him again. Let us be standing. Let us be standing. Simama, simama, simama.
Tusimame
And you mean it. If you mean it, God will do it.
na umaanishe. Wakati unamaanisha, Mungu ataitenda.
Hebu shika mtu mkono mwambie, wewe hauna shida. Mshike mkono na usimwachilie, mwambie wewe huna shida. Kile unahitaji ujazwe na Roho, hautajiamini. You have no, I can tell you, most of you have no problem.
Ninaweza kuambia wengi wetu hatuna shida.
You were delivered many days ago.
Ulikombolewa masiku zilizopita.
So today what you need is the in-filling of the Holy Spirit,
Kitu nataka siku ya leo ni kujazwa na Roho Mtakatifu,
so that He can bring out what is in you
ndipo akatoe kile kilicho ndani yako
and help you to serve the Father.
na akusaidie kutumikia Baba.
Say, oh Lord, oh Lord, in Jesus' name, fill me, Lord. Fill me, Lord. In Jesus' name. God is looking for Holy Ghost-filled brothers and sisters.
Mungu anatafuta wandugu na wadada ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Listen to me.
Nisikilize.
God is looking for Holy Ghost-filled Christian.
Mungu anatafuta Wakristo ambao wamejaa Roho Mtakatifu.
Not church-going Christian, but Holy Ghost-filled Christian.
Sio Wakristo ambao wanaenda kanisani, lakini Wakristo ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
This is my prayer for you today.
Hii ni ombi langu kwenye siku ya leo.
Be filled with the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.